Gladys Wanga, the governor of Homa Bay. Jana party leader wetu James Aggrey Orengo alitembea Homa Bay, alitua Homa Bay. Wewe umenunua goons ndani ya Homa Bay, kwa Homa Bay County wanapiga party leader wa ODM James Aggrey Orengo na mawe. Gladys Wanga, wacha nikwambie, wacha kutukuuzia sisi mtu sisi hatutaki kama Wakenya. Sisi kama watu wa Nyanza, watu wa Homa Bay, mimi naongea kama mtu wa Homa Bay, mzaliwa wa Homa Bay, nimegrow Homa Bay, nimekula omena Homa Bay, nimekula mboga Homa Bay, nimekaa Homa Bay 24 good years nikiwa Homa Bay. Sasa mimi nakwambia kama resident wa Homa Bay, kama yule mtu alikupigia kura, wacha kupea Orengo vitisho dogo dogo. Orengo ndio party leader wa ODM na sisi tuko one term. Wacheni kutuhusia kitu hatutaki. Kama Ruto alishakuja Homa Bay akakula omena na akakunywa supu ya omena na akajaribu kugeuka tena kuwa Wajaluo na yeye sio Mjaluo. Wacha kutuhusia Ruto na sisi hatutaki Ruto. Wacha kuharibu magari za Orengo. Wacha kupiga vijana wadogo na mawe, unaua juu ya siasa, na watu washaamua ni one term. Hata ukienda Migori, hata ukienda Kisumu, uende Siaya, uende wapi, kila mahali tulishaamua ni one term. Wacha kuchumbua Orengo, wacha Orengo aendelee na kuchanua watu na watu waingie kwa one term kabisa. Sisi tuko one term. Hii mambo yako ya ndogo ndogo pale pale kando kando kona kona wapi kidogo kidogo hivi hivi kando kando, wachana nayo Wanga. Wewe inafaa ukae chini na party leader James Aggrey Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, muongee, mujue venye mutatengeneza ODM, ODM isiende ianguke na iishe ishe kabisa, ikiisha next year. Juu William Samoei Ruto naye ashawaosha. Hata wewe unajua kwa nini unatumia goons ya kufanyia Orengo intimidation. Intimidation ya nini? Ni ya nini? Intimidation ya nini? Orengo jana alifanya vizuri sana, watu walitoka kwa wingi na wakasupport idea zote za James Aggrey Orengo, party leader wa ODM. Na mimi nashukuru party leader wangu James Aggrey Orengo, Babu Owino kwa kusimama na Kidero Jasuba na James Aggrey Orengo kwa kuenda Homa Bay kuongea na watu Homa Bay kuhubiri injili ya one term. Nimeshukuru sana. Hata Edwin Sifuna pia atoke nje, akina Sosti watoke nje, watembee Kenya mzima wahubiri hii injili. Hii injili sisi tunahubiri. Hatuna time ya kutusi Mr. President, hakuna time ya kusema vitu mabaya. Sisi tuta challenge each other na ideas. Sasa yule mwenye atauza msichana yenye itapendeza Wakenya, huyo ndio watu watampigia kura na akuwe president. Na mimi najua ni hii group yetu ya one term. Sasa Gladys Wanga, wewe enda polepole. Wewe enda polepole, hujakaa kwa siasa miaka mingi, na kama uko na kelele mingi, Wakenya watakutoa, watu wa Homa Bay wataung'oa nje, na utaenda one term ukileta mchezo, sikudanganyi. Unaharibu magari za Orengo, unampiga na mawe, mara unafanya nini? Sasa itakusaidia na nini? Itakusaidia na nini Wanga? Itakusaidia na nini? Wewe tulia, wacha kiherehere. Gladys Wanga, please. Wewe fanya siasa yako, hakuna mtu anakupiga na mawe. Fanya venye unataka, lakini wachana na kupiga Orengo, party leader wa ODM, na mawe. Wacha hiyo story kabisa, wachana nayo kabisa. Sisi tuko one term na mali tuko ndio mali spirit ya baba iko. Baba Raila Amolo Odinga, spirit yake iko hapo. Sasa wacha kusumbua watu na kuletea watu intimidation, kupiga vijana na kuua watu bure bure, haisaidii, haitakusaidia. Hiyo ni kazi bure unafanya. Ground imeamua ni one term na ni one term na ni one term na ni one term kabisa.